Tunasimama na kuamini kwamba uwekezaji kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam utapanua tija, na tija hii sio maagizo ya mtu, ni maagizo ya kitabu hiki. Mwaka 2020 kiliandikwa na wataalamu na kamati iliyoundwa na chama hiki, wabobevu wa kila sekta na kila nyanja, wakaiandika kwa ufanisi kabisa. Baada ya kushinda kushika dola, tuliikabidhi serikali kutekeleza kitabu hiki chenye kurasa 303, ibara 255, na mimi nitawapitisha kwenye ibara mbili za msingi zinazohusiana na maelekezo ya chama kwa serikali kuhusu uwekezaji na uongezaji wa tija kwenye eneo la bandari zetu nchini. CCM oye! CCM oye! Sasa nianze na ibara ya 22. Na niruhusu nisome kwa kifupi ukurasa wa 18 wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Inasema, katika kipindi cha miaka 5 ijayo, yaani 2020 2025, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuweka msisitizo katika kujenga sekta binafsi iliyo bora inayoshirikiana na serikali katika kutoa mchango wenye manufaa kwa taifa. Vile vile, chama kitasimamia serikali ili kuhakikisha watendaji wanakuwa na mtazamo chanya juu ya sekta binafsi na kuhakikisha inashirikishwa kikamilifu katika uwekezaji, hususan katika viwanda, kwa kuchukua hatua zifuatazo. Hatua hizo zipo kuanzia namba A mpaka namba M, lakini mimi nitasoma namba J ikiwa ni sehemu ya hatua hizo. Inasema kuondoa urasimu na dosari zinazosababisha ucheleweshaji wa utoaji wa mizigo bandarini na kuongezeka kwa gharama zisizokuwa za lazima kwa wawekezaji na wafanyabiashara nchini. CCM oye! Kinachosema ni kitabu hiki. CCM oye!